Afrika, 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 Afrika.
Hai bwana, poa bwana, kutana na Mkulungwa bwana, ameamua kunichangamsha kidogo bana. Mimi naitwa Sliz E Tumeko, natazama Chukua Point ya Tech Africa TV. Leo tupo na Kaizer Sosa, babu wa kitaa. E bana, si lazima tujue kwamba huo kitaa wake umeanzia wapi, kutokana na vipi, lakini pia mambo mengi ambayo wewe huyajui kupitia yeye, basi utayajua kupitia Tech Africa TV ndani ya Chukua Point. Kaizer Sosa, namna gani mzee?
Niambie.
Sana.
Baridi kabisa.
Naona amepoa sana.
Upoaji ni muhimu kwa sababu ni masuala ya kuzingatia upoaji, afu pia ukipiga point na kwa point juu ya point.
Au si?
Upoaji muhimu, tunazingatia upoaji wa mavazi, afu tunazingatia na upoaji wa kutokuongea vitu ambavyo havina point.
Tuanzie hapa mzee wangu. Hii Babu wa Kitaa ilitoka wapi?
Of course unajua hata ukiangalia watu wengi majina yao ya nickname zao wengi wanakuwa hawajajigea wao. Hata wewe kama una jina lako la nickname lingine unaweza ukawa umejitengenezea, lakini wengi waga watu wanawapandikiza. Kwa hiyo mimi nilipandikizwa hili jina na mshikaji wangu mmoja hivi ambaye sasa hivi sijui yuko wapi. Maana ni miaka mingi iliyopita tangu 2002, 2002, 2003. Huyu jamaa alikuwa ni rasta fulani fulani hivi anatengeneza tengeneza ushanga ushanga au nini, na alikuwa anapenda muziki. Kwa hiyo kipindi ambacho sisi tuko tumeunda kundi la King'oko, tumeanzisha harakati za muziki, yule jamaa alikuwa anakuja maskani, anapita, anatembeza vile vidude, au sababu anakaa mwanetu pale, anakubali hizi movement zetu na nini za King'oko, ananunua na support, ananunua ma t-shirt. Yule jamaa alikuwa kila sentence anaongea utasikia, ah, bwana vipi babu mazee. Yaani akiongea hivi anakupa na gwala, anakuambia au vipi babu. Yaani kwamba unaonaje mwanangu? Kwa hiyo kauli zake ziko hivyo, au vipi babu. Sasa kwa sababu mimi katika ile King'oko family pale, mimi ndo mtu ambaye nilitokea kumkubali sana, kumuelewa. Washikaji wengi pale walikuwa wanamuhisi jamaa kama mweu. Na alikuwa akija tu washikaji wananiambia bwana huyo mshikaji wako yule bwana, au vipi babu? Vipi babu? Mazee amepita. Naambia ah, amepita. Yeye amekuulizia. Kwa ikawa hivyo. Kwa ile babu mazee, vipi babu mazee. Nilivyoanza game rasmi sasa, nimerekodi ngoma inakwenda juu, ndo nikaanza kujibatiza mimi mwenyewe wa kitaa. Lakini ile babu alinigea yule jamaa kwa sababu yule jamaa alikuwa ananikubali na washikaji wamkubali. Akija mtaani pale anasikiza movement zile, akiniulizia mimi na kuja kuambia bwana yule mshikaji wako ana salamu zake bwana, vipi babu mazee, au vipi babu yule. Kwa hiyo ilitokea pale babu, nikaona kumbe ile jina likaanza kunikaa, likaanza kunikaa, kunikaa, nikasema poa, ngoja nilitumie hili katika sanaa. Kutumia sasa, kati nazidi kuja na naanza kufanya game, nimeshatoa nyimbo ya Kimbia ile. Hata ukiangalia alishoot Adam Juma, ukiangalia ile video ya Kimbia Faster imeandikwa tu pale juu babu, hakuna wa kitaa. Kwa baada ile ngoma kufanya vizuri, nikaanza kuonekana mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya mziki wa mtaani na kuwasilisha mawazo ya mtaani, fikra za kimtaa, na pia nikaa niko vizuri. Kwa hiyo ikabidi nijiite Babu wa Kitaa. Kwa hiyo wa Kitaa nikajiongezea, ila babu sio jina ambalo mimi nilifikiria kujiita kwa sababu ya huyo mshikaji na washikaji wakabatiza, ikaenda.
Watu wanakujua kama Babu wa Kitaa. Jina la kwenye kitambulisho chetu tunakwenda kama nani?
Jina la kwenye kitambulisho nafahamika kama Sedu Ayubu Mandingo.
Mandingo.
Mandingo. Sio Mandingo wenu sasa yule. Mandingo jina ukoo yani.
Okay, familia yetu na watu wangapi na babu ni wangapi kati ya wangapi?
Okay. Familia kubwa kidogo. Tumezaliwa mimi katika tumbo la baba yangu, tumbo la mama yangu, akisaidiwa na baba kutoa sisi watoto tuko wanne. Wameanza mabinti wawili ambao ni sister zangu, nikaja mimi watatu ambao ndio wa kiume wa kwanza, akaja country boy ambaye ndio wa kiume wa nne. Kwa jumla wanawake wawili, wanaume wawili, wanne.
Hapo hapo ndio nahitaji kufika hapo. Uliwahi kufanya kazi na mdogo wako ambaye ndio sasa hivi anajiitwa Father, inaitwa Kigangster Kisharobalo. Hivi ile nyakati ilikuwaje kufikia kwamba mkaamua kufanya ile kazi na moment ya studio vibes ilikuwaje?
Kwanza ile ngoma rafiki yangu unajua hata tukupanga. Country alikuwa na project zake anafanya fanya Kili Records pale Kinondoni. Basi mimi kwa sababu pia Kinondoni studio ni mtaa wangu, mtaa ambao pia anakaa legend TID. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nikiwa na hang kule na kina TID na kina nani. Kwa hiyo siku hiyo nikaa niko kule tukimtaa mtaa na kina TID tunafanya shughuli zetu. Bahati nzuri Country kuna kitu akanicheki, kuna issue tu tulikuwa tunaongea akanicheki. Na mimi nikamcheki, nikampigia simu, nikamuuliza kwani uko wapi? Akaniambia nipo Kili Records. Nikamwambia ah, uko Kili? Mimi mwenyewe pia niko Kinondoni huko huko. Hebu ngoja nije hapo. Kwa hiyo nikaenda mpaka pale. Kufika mpaka pale nimekuta anafanya shughuli zake, nikamwambia sikiliza bana, hapa hapa tunaachia goma letu.
Kwa sababu mimi na yeye kila siku tunapanga turekodi, tunapanga turekodi. Sasa kwa sababu tushakutana hapa, tufanye kitu. Kweli bwana, Rush pale nikamwambia Rush mtupigie mdundo. Rush Dadoni kweli akakaa kwenye mashine pale, kachagua chagua mdundo, tukamwambia usichague. Country Boy alikuwa ile Kigangsta Kisharobaro kwenye nyimbo ya Akili za Usiku ambaye alifanya yeye na Young Dee na Msodoki nadhani. Kuna ki bridge alikipiga hicho. Ni ya kigangsta kisharobaro tupia dividuku washtue na masista du leo mambo iko huku. Kwa kile kibridge kile mika kama kimenikaa. Kwa wakati tuna survive tunapambana bwana, tuachie ngoma gani, tuandike nyimbo gani? Nikamwambia sikiliza dogo, ngoja nikukumbushe. Unakumbuka kwenye Akili za Usiku? Unakumbuka kile kibridge kile? Sasa kile kibridge ndio inakuwa ngoma yetu. Na hii ngoma tutaita kigangsta kisharobaro. Tuanzie hapo. Kwa hiyo Adoni, sikiliza hii chorus afu twende na mdundo. Kwa hiyo tukawa tunampigia ile chorus ni ya kigangsta kisharobaro tupia dividuku washtue na masista du leo mambo iko huku. Rush pale sasa ndo anapata zile melody, anapata kupiga. Kwa hiyo ngoma ilianzia pale. Haikuwa ni ngoma ni ile tumepanga tumekaa nyumbani, na ndio maana pia ukiangalia haikuwa ngoma fulani serious. Hata mashairi ndani yani hakuwa ile kwamba tumekaa konki nyumbani kweli tunajipanga yani tuandike kitu konki kiende, yani kila mtu akae chini asikilize. Tungeweza kufanya hivyo na bado tuna nafasi ya kufanya hivyo. Kwa sababu ile tulikuwa tu mazingira yaliyotukutanisha pale, tukalazimika kufanya jambo na tukalifanya jambo lile kigangsta kisharobaro.
Kigangsta tukitazama kwa wakati huu ni ngoma ingekaa katika nafasi gani?
Of course ile ni ngoma kali, lakini kama nilivyokuambia, kwa sababu haikuwa ngoma nadhani pia hata arrangement yake haikuwa serious, na ndio maana hata pia tulivyoichukua tu hatukwenda kuitambaza hata kwenye station nyingi. Mimi nadhani nilipeleka Clouds tu peke yake. Sidhani kama station zingine na kama kuna station zingine walikuwa wanapiga ni kwa sababu tu labda walichukua tu kwenye mitandao au mambo ya kutembea na ile love tu kwamba bana hii ngoma ya mwanetu Babu anachukua anagonga, lakini sikuifanyia promo, sikuifanyia chochote. Lakini kama ningesema naikazia, ilikuwa ngoma fulani mchomoko, kwa hiyo ingeenda.
Babu, una tattoo imeandikwa 104 afu country anaenda nayo sana. Hii ikoje?
Okay, Country ana kila sababu ya kusema au kwenda nayo hiyo kodi ya 104. Kwa kifupi, kwa ambao hamjui, hiyo 104 ni area code ya Mikocheni. Ni area code ya Mikocheni na ni area code ambayo mimi ndo nimeianzisha. Au sababu kwa Mikocheni yote ile, Mikocheni A, Mikocheni B, Regent Estate kule anakotokea kina Langa, kina nani, kote tunatumia area code ya 104. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye atatokea kwenye kijiji hicho na anafanya mziki anatakiwa awakilishe 104 popote atakapokwenda. Kwa hiyo awe Country, awe nani. Ndio maana unaona hata kina Lunya wana represent pia wanataja. Kwa hiyo ni area code ya kila mwanakijiji wa eneo lile, Mikocheni A, Mikocheni B, Regent Estate, kote hapo.
Okay,
Yaani ni kama utambulisho kwamba sisi tunatokea area code E. Mwile tunatokea Mikocheni, area code yetu ni ndio identification, yani identity ya eneo ambalo tunatokea sisi.
Babu ni faza mmoja hivi ambaye ana love sana na watoto. Watu wanatamani kujua kwamba ni kwa nini uko hivi au namna gani ambayo imekutengeneza wewe kuwa hivyo.
Mimi nadhani pia nayo ni mtu mmoja mmoja tu automatically kuna mtu anapenda watoto hata kama sio kwake. Anaweza akaja kwako akakutembelea, lakini muda mwingi utaona na spend time na watoto ambao sio kwake. Yaani yule damu, hata watoto nao pia wakimuona unakuta wanamfuata, yani inakuwa kama ana damu sasa na wale watoto. Ni mapenzi tu ya mtu mmoja mmoja kwa watoto. Kwa mimi mapenzi ya watoto nayo, nawapenda sana watoto, plus ni wa kwangu, kwa lazima niwapende. Utake usitake, huwezi ukawa una watoto afu huwezi kuspend now time, huwezi ukawapenda, ni sasa unakuwa baba gani sasa? Huwezi. Kwa hiyo mimi napenda watoto as a human being, afu pia nawapenda wale kwa sababu ni watoto wangu.
Tukitazama katika formula ambayo unakwenda nayo katika kazi zako, tumekutana na Volume 1 Kitaa. Project ziko nyingi Tongo tumezikuta kule. Mwendelezo wa kutoa hizi kazi uko vipi?
Bwana, kumbe mnatembea tembea, mnatembea tembea, mnaomba msikilizishwe, au mkienda studio maproducer wanaanza kuwasikilizisha tu. Au wazee wa kunyapia, mnaenda studio mnaulizia bwana kuna msanii gani, kuna kazi yake hapa.
Ngoma tukiingia sehemu yoyote lazima tuzisikie, kwa hiyo tunakuwa na note kwamba Babu, kwa nini sasa afu time ndefu watu wanamsubiri?
Dai bwana, kweli na mimi na ngoma nyingi, ma studio mengi. Anyways, kwa sasa kuna kipindi fulani hapa nilipumzika sana muziki kwa sababu ya kubadilisha lifestyle. Mimi sasa hivi jua nimeoa na kama hivyo unavyojua na watoto na nini. Sasa kipindi ambacho nilikuwa natakiwa nikae karibu sana na majukumu ya kifamilia ndio kipindi ambacho pia nilitakiwa nifanye muziki. Na kama unavyojua muziki unahitaji time yake.
Na mziki wakati una stress za kifamilia unajua huwezi kwenda sawa. Kwa kuna kipindi mimi nilikuwa na stress fulani za kifamilia na namna gani namna gani nikapotezea mziki kidogo. Maana unajua kuna stress za familia unaweza ukajikuta sasa mwisho wa siku unaandika mistari unaanza kumtukana hadi mkeo. Umeelewa? Kila mstari ukija unaona una mind yani unataka uandike. Kwa hiyo mambo tu yalivyoingiliana ingiliana nikasema nijigie break kidogo, ni focus na family issues, na kweli nikajigia break, nimefocus na family issue na niko stable. Lakini baada ya hapo tena tukaungana mimi na Mchomvu tunafanya project hivi sasa. Mimi na Mchomvu tunafanya project inaitwa We Are The Street. Hiyo ni album kabisa. So far mpaka sasa hivi kuna nyimbo 6. Unaelewa, ikifika nyimbo ya 12 tunaanza kuachia video moja baada ya moja.
Chupa ziko tayari.
Chupa kiukweli bado haziko tayari, lakini tulijipangia kwanza tumalize kurekodi nyimbo zote. Alafu pale ndo tunakaa na wadau ambao pia watakuwa wanatushauri video gani za kuanza kutoka. Kwa hiyo tupo kwenye process za kumaliza album ambayo tayari nimekwambia nyimbo 6 tayari. Na kama ulikuwa mfuatiliaji mzuri, katikati hapa kuna ngoma tumeshafanya kwa T-Touch kama 3, kwa Bea kama 2, Tongwe hivyo, umeelewa bwana. Kuna ngoma moja inaitwa Way Back. Kama unavyojua tena mimi mtu wa kutokuchukulia vitu serious. Na kwa sababu hii tuligombana pia na Mchomvu kwa sababu tulikubaliana mpaka tumalize nyimbo 12. Hiyo ngoma inaitwa Way Back, tumemshirikisha Muni Central Zone pamoja mimi na Mchomvu. Ngoma tukafuti, mimi nikaforce kwa sababu nilikuwa naipenda, nikaforce, nikaichukua nikaweka kwenye flash. Nikaja baadaye nikaanza kumforce Adamu, nikamforce Adamu, Adamu akaja akaipiga kwenye XXL. Umeelewa bwana? Kwa hiyo pia tukuifanyia promotion ya kutosha. Kwa hiyo tulikuja tumeiachia tukajilaumu kwamba kwa nini tumeachia wakati ngoma ilitakiwa ende na video. Kwa hiyo tukaisizisha, lakini kuna baadhi ya watu wanaijua tayari kwa sababu ishaingia kwenye mitandao.
Tunaenda sana mtandaoni Instagram hususa. Zile clip zetu zishaanza kutengeneza hela au inakuwaje mzee wangu?
Kwa zile clip hela zinatengeneza, lakini kwa mfumo tofauti. Sijazitengenezea zile platform yake peke yake. Kwa mfano kama labda YouTube peke yake hizi zingize hela, nimeona nitachelewa sana kule. Umeelewa? Isipokuwa ile imehusika mimi kupata kipato kimoja kimoja pembeni, kwa sababu ya kwamba kuna watu wananiona kupitia zile clip afu wanaona da, huyu jamaa tunaweza tukampa dili hii. Kwa kuna vidili vingine vinakuja vya pembeni kupitia zile clip. Ila zile clip kama clip kuziweka YouTube ili zianze kupata viewers, zianze kupata likes, zianze kupata nini, watu wa subscribe channel nini, zile sikuzitengenezea mazingira hayo, na kweli zingenichelewesha sana. Lakini zinaleta riziki kwenye mazingira mengine kupitia zile zile, kwa sababu watu wananiona pale, zinatambaa kwenye Insta, kwenye nini WhatsApp zao. Check hivi, kuna makampuni nishafanya kazi na kampuni moja hivi ya betting, mwana bwana, nikapata tu hela nzuri kupitia zile zile clip.
Oya, ebana, Babu ana tattoo nyingi sana lakini tutakuja kujua tukitoka break. Tuanze tu break, tukirudi ndani ya Chukua Point ya Tech Africa TV, je tukamilisha michongo ambayo Kalikonji anadili nayo kama vile ambavyo umemsikia. Endorsement zinakuja za pembeni pembeni, ameshafanya na kazi na watu kadhaa, lakini pia YouTube zimeshapelekwa ziweze kupiga hela. Break fupi kidogo, alafu tukirudi tumalizane na Kalikonji Kaizer Sosa, Babu wa Kitaa, Chukua Point.